Basi karibu katika shule ya Biblia. Tuko katika mlango ule wa 21 na ndio mlango wa mwisho wa Injili ya Yohana tulianza mwaka jana. Tutakaa kama wiki mbili au tatu. Kwa hiyo tuko sehemu ya mwisho ya Injili hii. Na mlango wa 21 kama tulivyosomewa, tumesomewa jumla ya mistari 25 na ni matendo ambayo Yesu aliyafanya baada ya kuwa amefufuka. Kwa hiyo unafanana sana na ule mlango wa 20 kwa sababu ni kipindi kile ambacho baada ya Yesu kufufuka kabla hajapaa mambo kadhaa aliyoyafanya aliyojidhihirisha kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo mlango wa 20 na mlango wa 21 unakaribia kufanana. Na pia niseme kwamba Injili ya Yohana tofauti na zile injili nyingine tatu, Mathayo, Marko, Yohana, Luka, hizo tatu tofauti na hii Injili ya Yohana ndiyo injili inayoenda kwa undani zaidi kuonyesha mambo mengi mengi aliyofanya Yesu baada ya kuwa amefufuka. Zile injili nyingine utakuta kwamba baada ya kufufuka kuna habari chache sana alafu tunaona anapalizwa anapaa mbinguni. Lakini hapa tunaona kwamba kuna vitu vingi alivifanya. Kama leo tutaona kwamba alivyokutana na wanafunzi wake, na kwenye mlango wa 20 pia tuliona akikutana na wanafunzi wake. Mara ya kwanza alikuja akakuta wamekusanyika wakiwa wamejifungia ndani wakiogopa Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa adui wa Injili. Kwa hiyo wakawa wamejificha na kimsingi ilikuwa ni kama ibada. Na wiki iliyofuata tena siku nane baadaye akaja wakati ndo akamkuta na Tomaso. Mara ya kwanza hakumkuta Tomaso, tukajifunza habari za kutokuamini na nini na nini mambo kama hayo. Kwa hiyo mlango huu wa 21 pia ni habari kama hizo, ni jinsi Yesu alivyoendelea kukutana na wanafunzi wake na mwishoni kabisa tutaona atakavyokuwa anapaa. Tutajifunza mambo kadhaa bila kwenda kwenye undani sana. Hoja ya kwanza tunayoiona leo na yamkini ndio hoja kubwa kabisa tutakayojifunza kwa muda mrefu leo, inatokana ile mistari ya mwanzo mlango wa 21 inayo unaweza kusema kichwa chake, kichwa kidogo. Na tuseme ndio kichwa cha somo la leo kwa ujumla. Ni kuirudia kazi ya kuvua. Kurudia kazi ya uvuvi. Ukitaka unaweza kusema hivyo. Kurudia kazi ya kuvua samaki. Mtu anze mistari ya kwanza ile mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, ndio bahari ya Galilaya pia inaitwa. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha Yesu alisimama ufukoni, walakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana alijifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hawa wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota jarife lenye samaki. Tutaishia mistari hiyo minane ya kwanza. Hii ina ujumbe mwingi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ujumbe unaohusu kuirudia hali ya zamani. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni kurudi nyuma. Hii ni habari ya kurudi nyuma. Na mistari kama hii haingizwi tu kwa kama hadithi. Turudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, twende Mathayo. Matendo ya Mitume baadaye. Twende katika Mathayo mlango ule wa 4 tuone Yesu alipokutana na kina Petro mara ya kwanza, alipokutana na Petro kimsingi na nduguye Andrea. Mlango wa 4 mstari wa 19 Mathayo anasema mstari wa 19 mpaka wa 22 anasema hivi: akawaambia, nifuateni. Tuanze 18 anasema hivi, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, Hapo hapo Galilaya ndio Tiberia hiyo. Aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife. Habari hiyo hiyo ya jarife baharini. Kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameshawabadilishia kazi. Akasema Petro na mitume wengine. Na huku mbele alikutana na wanafunzi. Hata mbele mstari wa 21 anaendelea anasema hivi, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili. Kuanzia mstari wa 20 anasema mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Kwa hiyo wakaachana na biashara ya kuvua. Mstari wa 21 akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Mara wakaacha chombo na baba yao wakamfuata. Kwa hiyo hawa watu wanaacha vyote wanafuata Yesu. Wanafuata Yesu. Taswira yake ni mtu ambaye msingi anakutana Kristo, anapewa neno la Mungu, anamchagua Kristo, anamwamini Kristo, na tukishamwamini Kristo kazi ya kwanza ni kuokolewa. Kuamini moyoni na kulikiri jina lake. Lakini baada ya hapo Mungu hatutaki tena tuendelee kuishi vile vile. Japo sio sehemu ya wokovu. Huwezi kusema kwamba kuishi maisha ya utakatifu ndio wokovu, hapana. Lakini bado Mungu anasema mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Na kuwabatiza. Ni vitu vya ni kama mtoto ukishamwandikisha shuleni akajifunza kusoma na kuandika, husemi kwamba ameshatosha sasa. Sasa anajua kusoma na kuandika hana shida. Mwache aendelee kusoma na vitu vingine. Kwa hiyo ndicho Mungu alichokuwa anasema kwamba tokeni katika kazi ya kuvua samaki, njooni sasa kwenye habari za Injili. Kwa hiyo wameachana na hivyo vitu. Hiyo ni taswira ya Mkristo ambaye amemjua Kristo na akamfuata Kristo. Kwa muda wa miaka 3.5 walikuwa pamoja na Kristo. Mwaka wa 4 mambo yanaanza kwenda kinyume kinyume, yule Kristo aliyekuwa anamfuata anakuwa anaona kama simuonioni tena. Sasa hizi simuonioni tena, anarudi katika kuvua samaki. Ndiyo maisha ya Wakristo walio wengi. Hata wakati bado Kristo yupo, Wakristo wengine huwa hawavui samaki na Yesu. Yesu alikuwa anasema mimi kazi yangu nitakayowapa ni kuvua watu. Hebu nikuulize wewe ulioko hapo, umeshavua watu wangapi? Wewe uliandikwa alikuhusu kwa sababu linamhusu mtu ambaye alikuwa anavua watu, afu baadaye akateleza, akarudi nyuma. Ndio ujumbe, huwezi kupata ujumbe mwingine ndani ya sura hii. Na leo tuko kwenye mlango wa 21, hatuwezi tukauruka tukasema kwamba huu mlango huu unatudai kuvua watu. Kimsingi sio lazima kila mtu ajue namna ya kuvua watu sana, lakini ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Kwa mfano ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu wa dunia hii aokoke, lakini ni wote wanaookolewa? Sio wote. Mapenzi ya Mungu, Biblia inasema the will of God. Mapenzi ya Mungu ni watu wote waufikirie wokovu. Lakini sio wote wanaokolewa. Ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote wavue watu. Lakini sio wote wanaovua watu. Lakini tuchukulie wale wanaovua watu. Okay, tuchukulie pia kwamba labda kuvua watu sio lazima kuvua watu kimsingi maana yake ni nini? Ni kuwatoa katika ulimwengu wa kujitumainia, wa kutumainia vyovyote vile na kuwaleta katika ulimwengu wa kumtumainia Kristo, wa muaminio Kristo. Kutumainia ni kuamini, kuamini ni kuokoka. Ndiyo kazi ya kuvua watu. Lakini pia na zile shughuli za Ukristo zetu, zile zinazompendeza Mungu. Maisha ya usafi wa mwili. Mtu ambaye alikuwa labda alikuwa mlevi akaachana na ulevi. Inampendeza Mungu kuacha ulevi. Ndio kuacha nyavu za duniani. Inampendeza Mungu kuacha ulevi. Baada ya muda mfupi ukasikia mtu analewa kama kawaida. Mshawahi kuwaona hao? Kuna watu ambaye alikuwa hakosi kanisani, anaenda Jumapili, Alhamisi kama sisi tunakutana hapa. Baada ya muda mfupi unakuta hayupo kabisa kwenye hizo habari sasa hapa. Miaka 3.5. Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda miaka 3.5. Sasa Yesu anatoka kidogo, anapotea katikati yao kidogo. Petro anasemaje? Mstari ule wa shina, mstari wa 5 anasema Simoni Petro aliwaambia naenda kuvua samaki. Anarudia kazi ya zamani. Huku nyuma alishazuiliwa. Huku nyuma aliambiwa kwamba nifuateni, wakaacha ile kazi wakamfuata Yesu. Sasa saa hizi wanaona kama nguvu za Yesu zimepungua. Au wamechoka choka tu Kristo wa miaka 3 imetosha. Anasema bana ngoja nirudie ile kazi yangu. Unajua kilichomkuta? Mstari ule wa Wa tatu mwishoni anasema wakapanda chomboni ila usiku ule hawakupata kitu. Mtu aliyeoshwa, mtu aliyeitwa kwa Kristo, anapoirudia hali yake ya zamani, yatakayomkuta ni haya. Hatafanikisha vile vitu alivyokuwa anavifanya zamani. Kwa mfano mtu hawezi akawa alikuwa labda anafanya biashara kwa kutumia ndumba, uchawi, vitu gani vinatumika vingine, hirizi, halafu akafika sehemu fulani biashara yake kama mtumania Mungu, Mungu akampa rehema na neema, baadaye akasema anamwacha sasa tena Mungu naenda kutumia zile hizi, ile biashara itabomoka. Mtu hawezi akawa alikuwa mlevi, mwasherati mchafu, mtu ambaye hapitwi na kila aina ya anasa, alafu akajitenga akajitakasa. Yamkini ama kwa kuokolewa ama tu kwa kujificha ficha tu. Kuna watu wengine ambao hawaokolewi. Wanakuwa tu kanisani kama akina Yuda Iskarioti. Au wakati mwingine kama akina huyu Tomaso. Unakuta wapo tu lakini wapo. Haina ubaya, unakuwemo, kila mtu anashikwa na anaguswa na neema ya Mungu kwa namna tofauti tofauti. Sasa badala ya kwenda mbele, baada ya miaka 3.5 waliokuwa na Yesu wanarudi nyuma, wanaenda kufanya nini? Wanairudia kazi ya zamani. Sio kitu kizuri. Mimi nakuomba wewe unayenifuatilia, unayetufuatilia hapa, tulioko hapa na walioko mbali. Emu jitie nguvu. Hata kama unaona mawimbi yamekuwa mengi, madanganyo yamekuwa mengi, unacho matumaini ulio nayo kwa Kristo, maana ukumbuke kwenye Mathayo, kwenye Luka 24 mwishoni pale kulikuwa kuna watu wawili walikuwa wana akina Kleopa, walikuwa wanaenda kwenye mji wa jirani na Yerusalemu. Wakawa wanaeleza na Maria Magdalena anasema matumaini yetu yalikuwa ni kwa huyu Kristo. Sasa inaonekana matumaini yamepotea. Tulikuwa tunamfuata yeye, tulikuwa tunalindwa naye, tulikuwa tunakula, tunalindwa, sasa saizi amekufa, tumebaki kama kondoo waliopotea. Ilikuwa ni macho yao wanaonyesha vile. Kristo alikuwa amewaambia kwamba lazima mbegu ife ili kusudi zae zaidi. Na wote mtakubaliana, tutakuja kuona mwishoni. Tutakuja kuona mwishoni mwa sura hii. Sio leo, lakini nitangulie kuigusa kidogo. Akina Petro aliyekuwa anaishi pamoja na Yesu pale mwanzo, aliyejaribu kutembea juu ya maji akazama. Petro aliyekuwa kila siku aliyekuwa na Yesu akakutana na kibinti tu kidogo kianza, na wewe ulikuwa pamoja na mtu huyu kule Galilaya. Huyo ni Petro mdhaifu. Baada ya Yesu kufa na kupaa mbinguni, Petro alikuja baadaye akavikwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu yule yule. Akawa jasiri, akatenda kwa nguvu sana. Kwa maana kwamba Kristo alipoondoka, taswira inasema taswira yake ni kwamba tunapokuwa tunahisi kwamba nguvu za Mungu zimepungua, ndipo Mungu anapokuwa anaenda kutuletea msaada wa nguvu zaidi. Petro akawa mwenye nguvu, na sio Petro pekee yake, mitume. Kwa hiyo hawa mitume wadhaifu dhaifu hawa, baada ya muda mfupi tutaona wakiwa wanapata nguvu, wanavikwa nguvu na wanatenda kwa ujasiri. Walikuwa wanakaogopa ka binti kaliko kwa kanalinda mlango kwa wakati Yesu anahukumiwa, lakini watakuwa hawaogopi hata majeshi, hawaogopi hata mafarisayo. Sehemu nyingine wanasema katika Matendo ya Mitume wanasema tuambieni. Nyie amueni nyie wenyewe. Imetupasa kuwatii ninyi wanadamu au tumtii Mungu? Yaani waambia anasema nyie mnatuambia tuwatii ninyi. Mjiulize ninyi wenyewe. Ni kama wanawashangaa. Hao ni akina Petro. Kwa hiyo tunapodumu na Kristo, hata pale tunapoona kwamba nguvu hazipo, matumaini hayapo, nilichokuwa namuomba ningetegemea nijibu. Unaomba mwaka wa kwanza wa pili huoni majibu. Yamkini hujajitakasa ilivyo sawa sawa. Yamkini Mungu ni mwaminifu muda wote, sisi sio waaminifu. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu wanarudi nyuma, na baada ya kurudi nyuma walichokuwa wanakitafuta hawakipati. Walikuwa wanataka kwenda kufanya biashara, kuvua samaki, wauze, wapate hela, mambo yaendee vizuri, wanaenda wanarudi watupu. Kwa sababu gani? Wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unajua kwa sababu gani pia? Wameenda kinyume na maagano. Walikuwa wameshakubaliana na Kristo.
Maana Petro alikuwa amesema mimi nitakufuata popote utakapo. Yaani popote pale niko pamoja na wewe. Alafu baada ya muda mfupi wanapotoka, wanaondoka. Yesu anamwambia basi sitabariki kazi ya mikono yenu. Ndio maana ya andiko hili, sio maana ya andiko hili. Ndio maana yake, si ndio? Kwa hiyo watu wanairudia dunia, watu wanairudia kazi yenye faida ya zamani, lakini haiwaletei faida. Na ngoja niseme pia hiki nishawahi kusema nikirudie. Mara nyingi ndiyo sababu Wakristo wengi kwa wastani Wakristo wana hali mbaya kimaisha. Kwa wastani, ukitafuta wastani. Wewe ukitafuta wastani wa matajiri wa vitu dunia Tanzania hapa, hukuti Wakristo katika top 10. Wakuti. Kwa sababu gani? Wanakuwa walishauza nyavu zao, walishazitupa nyavu zao, wanakuja kwa Kristo, alafu wanataka kwenda tena kuoperate katika mazingira ya wale waliokuwa wamekataa. Mungu anasema kwamba sitawapa samaki mnaowatafuta. Wanakuwa tu wanabahatisha bahatisha maisha. Ndio. Ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Kwa hiyo tuwe makini kuto kuirudia hali ya kale, hali ya zamani. Lakini tunaona kitu kingine katika sura hii, katika mistari hii, kwa mfano mstari wa 3, turudie mstari wa 3, anasema hivi: Simoni Petro akamwambia naenda kuvua samaki, nao wakamwambia sisi nasi tutakwenda nawe. Tunaona kwamba Simoni Petro ndo alikuwa kiongozi. Alikuwa kiongozi. Kiongozi anapopotoka lazima wa nyuma yake watapotoka pamoja naye. Wakasema sisi na sisi tutaenda. Hawakuweza kumwambia sema Petro, tunajua tulishatolewa huko. Hapana, wanasema na sisi tunaungana na wewe. Leo hii makanisa yamepotoka kwa sababu hayana wachungaji wenye maono. Wenye maono ya neno la Mungu. Hakuna maono zaidi ya maneno haya hapa. Ukiona mtu ana maono, maono yako hapa. Sio maono ya kwamba naenda kuna kanisa tulikuwa tunasali la KTAG hapo Segerea. Walikuwa maono yao ni kuhakikisha kwamba sisi tuna SACCOS. Ile SACCOS ilikuwa inaleta hasara kila siku. Maono yao ilikuwa sijui ni kuhakikisha kwamba sijui tumetengeneza vitu vya ajabu ajabu ajabu, sijui tunaenda kulima mpunga sijui wapi, Ifakara si vitu gani. Vitu vya kipuzi. Hivyo vyote Kristo atatupa. Atatuambia tupa jarife upande wa pale wa kuume utapata samaki, atakupatia. Lakini sicho alichokuwa amekutuma. Hajakutuma kwenda kuvua samaki, amekutuma kwenda kuvua watu. Sasa ningekuwa nakuomba wewe unayenisikiliza, ule uko mbali na wewe ulioko hapa karibu pamoja nami. Fanya bidii kuvua watu. Usikaidi sauti ya Kristo. Kuikaidi sauti ya Kristo haisaidii wala haina faida. Tunaona akina Petro waliokuwa wanataka kuikaidi usiku. Mimi wewe unadhani hao samaki walitoka wapi? Wewe wamevua usiku kucha mpaka asubuhi hawajapata kitu. Nani ambaye anataka kuvua miaka mitatu mfululizo akiwa hapati chochote kwenye maisha yake? Mimi sikuombei kitu kama hicho. Nataka ukienda kuvua upate samaki 153 kama wa Yesu Kristo. Hebu ungana na Yesu Kristo, fanya kazi yake, makusudi yake. Uone kama anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia. Nijaribuni kwa mioyo yenu, kwa sadaka zenu, kwa vitu, kwa nguvu zenu zote, muone kwamba sitawafungulia milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni. Baada ya Kristo kuja katika kusanyiko hili, katika kazi hii, walichokuwa wanakitafuta wakakipata. Wakati wanajitenga na Kristo, wanachokitafuta hamna kitu. Sifuri. Wana njaa. Wana njaa. Hem, tusome katika kitabu cha Luka mlango ule wa 22 mwishoni. Tuangalie, tuguse sara tu kwa tumeshaigusa kidogo. Luka 22 mstari wa 31. Biblia inasema, Luka ina sura ndefu ndefu, Luka 22:31 anasema, akasema Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Kutindika ni kupungua. Nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Yesu alikuwa anamtafuta mtu mmoja, alikuwa anamtafuta kiongozi. Anasema sasa mimi nitahakikisha kwamba wewe Petro nimekuimarisha wewe. Kwa sababu na wakati ukishaimarika Petro na ndugu zako hawa kina Akina Tomaso na ndugu au mitume wengine watakufuata. Sasa tunaona Petro badala ya kutimiza makusudi ya Kristo ya kuimarika ili kusudi wengine wamfuate, anakuwa kifaa cha kuwarudisha nyuma. Anakuwa kifaa cha anatumika kuwarudisha nyuma. Anasema naenda kuvua samaki na wenyewe wanamfuata. Pia tuna jukumu la kuwafuata viongozi walio makini. Tuna jukumu la, kwa sababu Kristo wakati hakusema kwamba njooni, nani anadhani kwamba Kristo asingeweza kuombea mitume wote, alikuwa hana uwezo wa kuombea wote na kuimarisha. Hapana, alisema namchukua mmoja tu, Petro, ili kusudi niweke utaratibu wa kiuongozi, alafu Petro akishanyooka tu vizuri na wengine watamfuata. Alikuwa anasema, angeweza kusema akasema okay, ninyi wote si mitume, njooni wote niwaombee ili kusudi muende vizuri. Mungu akasema hapana, lazima niweke utaratibu. Sasa ule utaratibu ukishavurugika, wote wanavurugika. Wote wanavurugika. Kwa hiyo unaweza kusema sasa inahusu nini? Inahusu vitu vingi hapa katikati. Kimoja wapo ni nafasi ya kiongozi. Kiongozi anaweza kawa nani? Chombo cha kwanza kilichoundwa na Mungu cha kinachoendesha maisha ya wanadamu ni familia. Kwenye familia kuna kiongozi. Kiongozi wa kwanza kwenye familia ni baba. Hakuna baba na mama kwa pamoja, hapana, ni baba peke yake ndio kiongozi wa kwanza. Hata kama mambo yatabadilishwa na dunia hii wakasema sijui kuna, hapana, ni baba. Kiongozi wa pili kwenye familia ni mama. Kiongozi wa kwanza Tanzania ni rais. Kiongozi wa pili ni makamu wa rais. Hawataki kulinganishwa. Hata kama wana mamlaka makubwa na majeshi yanawatii, lakini lazima mmoja awe juu ya mwingine. Sasa hawa viongozi wawili kwenye familia, wana jukumu la kuwaongoza waliomo ndani ya familia, watoto waliomo ndani ya familia, watu wengine waliomo ndani ya familia. Leo hii na nitalisema na nitarudia. Wakina baba kitu wanachojua kukiongoza ni anasa tu. Ni mipira. Ni siasa tu. Na siasa unakuta hata hapigi kura. Lakini anajua mgombea ubunge sijui wa jimbo la Ikwiriri sijui. Anajua kila mbunge lakini hajawahi kupiga kura hata kwenye mtaa wake. Anataka kuonekana kama ni mtu mkubwa mwenye kujua vitu. Ni upuuzi. Anza kwa waongozi hawa walioko chini yako. Hem twende, sikuwa nimepanga huu mstari. Hem twende katika kitabu cha Mwanzo tuangalie mlango ule wa 18 mstari ule wa Mwanzo mlango wa 18, naangalia ule mstari wa mstari ule wa 18, Mwanzo 18 mstari ule wa 18, tuanzie 17, anasema hivi: Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu? Mwanzo 18, huu mstari sikuwa nimeupanga lakini nashukuru. Lazima tuwe na silaha kila wakati. Ziko kichwani, zinafanya kazi. Anasema Mwanzo 18:17 anasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana na wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtukuze Ibrahimu na ahadi zake. Mungu anamwangalia Ibrahimu kama kiongozi wa familia. Anasema kitu kitakachonifanya nisimfiche Ibrahimu ni kwa sababu kwanza ana mpango naye, lakini pia najua ataiongoza nyumba yake na familia yake vizuri. Vizuri. Huyo ndo baba anayetafutwa. Leo hii watu wote ni mashahidi. Wa baba niwe. Sasa hivi ukitafuta vitu vitano kabisa vinavyowabeba wa baba au baba maki. Sana sana akishajua kutafuta hela mbili tatu akaziweka pale nyumbani. Amemaliza kazi yake. Kinachofuata ni mipira, siasa, na Na upuuzi mwingine wa kutosha. Na kutokwenda kanisani. Kutokwenda kanisani kama ndo alama ya wanaume. Hata akienda kanisani anaenda tu ili mradi tu. Lakini kuchukua Biblia akasoma nyumbani kwake na watoto wake na mke wake na familia yake hawezi. Ili somo linakuja kutokana na nafasi na kitu alichokuwa anakifanya Petro kama kiongozi. Mama vile vile badala ya kuwafundisha mabinti zake vijana wake namna ya kuvaa nguo na kujisetiri, ndo wa kwanza kuvaa vinguo vinakaribiana na miguu ilikoshikia kwenye kiwiliwili. Siku unaitwaje kule? Kwenye nyonga. Nguo zinagusa kwenye nyonga. Ndiye mfano wa watoto wake wa kike. Amina. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Ndiye anayeongoza kwa kuchoma nywele hapa ni bluu, hapa ni kijani, hapa ni nyekundu. Na upuuzi wa kutosha. Huo ndo nafasi ya uongozi katika familia. Ndiye anayeongoza kwa uvivu ndani ya nyumba. Katika masaa matatu manne anaweza kukaa ndani ya nyumba, nusu ya ule muda ni kwenye simu. Simu ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Kabisa, mwe makini. Nusu huwezi kuwa umeshika simu kwa unafanya kazi nyumbani hata siku moja, haviendi pamoja. Kuna muda wa kuongea na simu. Na simu, katika simu 10 unazopokea, 8 ni za kipuuzi, 2 moja ni ya maana, moja ndo ya ni vyovyote vile kama hivi. Lakini hizo nyingine za kipuuzi. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Hem, tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10, twende haraka kidogo. Wakorintho wa kwanza 10. Tujifunze haya mambo. Ngoja niseme pia wakati tunatafuta Wakorintho wa kwanza 10. Kila utakachokisikia hapa utakutana nacho katika maisha yako siku fulani. Vyovyote vile. Kila utakachojifunza hapa utakutana nacho. Ama katika uzuri ama katika ubaya. Mimi nakuombea ukikutana nacho katika uzuri. Kila utakachojifunza hapa inaweza kapita miaka 2, inaweza kapita miaka 7, inaweza kapita miaka 9, inaweza kapita, lakini hakuna kitu utakachosikia hapa usije kukutana nacho katika maisha yako. Kwa hiyo ni bora tukitunze, tukiweke akiba na tuifanyie kazi. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Mstari wa 10 11 anasema, mlango wa 10 11 Wakorintho wa kwanza anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Haya mambo tunasikia haya Petro kurudi nyuma na nini ni kwa mifano, yani yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano. Yani Mungu ametupa mfano wa Petro. Yakaandikwa ili kutuonya sisi. Watu wanataka akisoma habari za Petro aone ni mambo ya Petro tu. Hapana, Biblia inasema yanaandikwa kwa ajili yako na mimi, sisi. Yanaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Yaani tunaoishi nyakati hizi, ndo maana yake, maana ya mstari. Mstari wa 12 anasema hivi, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Lengo la mstari ule wa Petro kurudi nyuma ni kutuambia tusije, kama tumesimama, kama tumeoshwa, kama tumetakaswa, tusirudi nyuma tukaanguka. Ndio maana ya ndio application, ndio maana ya yale maandiko katika maisha yako wewe na mimi hapa. Amina. Magumu sana. Au yanakuwa magumu yakifafanuliwa. Ni rahisi kuyasoma kama hadithi, lakini tukifafanua hivi yanasumbua kidogo. Mimi napenda kutoa mifano kwa watoto wa shule wanapojifunza. Ukienda shuleni ukaona unajifunza vitu vyote mwalimu anavifundisha unavielewa, ujue unapoteza hela. Anatakiwa siku mwalimu akifundisha uone vitu vinakusumbua, vinakuchanganya, vigumu. Ndipo unakuwa unajifunza. Uone kama vitu vinaenda ndani. Kwa hiyo lengo la haya mambo ni kutuonya. Lengo la haya mambo anasema ili kusudi kama tumesimama tusianguke. Na kama tumeanguka tuinuke.
Ndio maana yake. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Luka mlango ule wa 11. Luka 11 alafu tuenda sehemu nyingine. Luka 11 mstari wa 24. Luka 11:24 Biblia inasema, Luka 11:24, Yesu alikuwa anafundisha mdomoni mwenyewe kwa kinywa chake. Anasema hivi: Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia katika na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama tumesikia hii mistari ya Yesu aliyosema. Hii ni hali ya kurudi nyuma. Hii ni habari haina tofauti na hii tunayoona katika Petro. Petro hakufanya makosa makubwa sana. Tunatumia mfano wa Petro kujiangalia sisi wenyewe. Anasema hivi, mtu anapokuwa ameshaoshwa, ameshatakaswa. Mfano mmoja wapo ni kwamba kwa mfano ametolewa pepo. Lile pepo sio kwamba linakuwa limepotea au limekufa. Hapana, inakuwa liko sehemu kama limekosa. Ni kama nani anajua kuna nyigu. Nyigu ukienda ukaua nyumba yake, ukapiga nyumba yake, nyigu anazunguka zunguka, baadaye anaweza akaja akajenga pale pale alipokuwa umeshamfukuza. Nishawahi kuona hiyo eh? Anasema pepo lina tabia kwamba au uovu. Pepo ni nini? Unaweza kusema ni pombe, ni uasherati, ni uchafu wote ule unaenda unaondolewa na Kristo na nguvu ya neno la Mungu, halafu sio kusema kwamba umekufa, unaenda unakaa sehemu fulani, unakuwa unazunguka zunguka, hilo ndo pepo. Hujawahi kusikia pepo la ngono? Pepo la uongo. Watu wanasema uongo. Mtu anaoshwa, anatakaswa, anafanya nini? Sasa anasema lile pepo lina tabia ya kutafuta pa kwenda, likikosa linajaribu lilipotokea. Linarudi kule nyuma. Likifika likakuta pako safi, pako safi manake hapana ulinzi. Hapajaimarika, panaingirika. Litaingia mle ndani na likifika sasa litarudi kwa hasira. Sikia maana yake, linaenda linaita wengine saba. Yaani maana yake ni kama linakuja kulipa kisasi. Nani ananielewa? Limekuja kulipa kisasi kwa sababu mara ya kwanza niliondolewa hapa. Ilikuwa haki yangu. Kwa nini nisikae ndani mle likaridhika? Lakini nasema linaenda linaleta mengine saba, makorofi, makatili. Anasema na hali ya yule mtu. Yule mtu aliyekuwa ameambiwa usivue samaki. Nenda kavue watu kule. Halafu akarudi akavua watu, akavua samaki. Akaendelea kuishi duniani. Alikuwa ameshaishinda dunia, ameshashinda uchafu. Anasema hali yake inakuwa mbaya. Mimi nishawaona watu wa namna hiyo waliokuwa wamefuata njia za wokovu na nini. Akirudi nyuma anachafuka sana. Nani hajawahi kuona hiyo habari? Anachafuka vibaya mno. Analitimiza neno la Mungu. Lakini ngoja niseme pia, Yesu Kristo ni mwenye rehema. Hakumruhusu Petro apotee moja kwa moja. Alikuja mapema akafanya nini? Akamiimarisha. Na sio kumuimarisha tu kwenye tukio hili la leo, ni pamoja na kwamba aliwaletea msaada zaidi. Aliwaletea Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tusipigane vita kwa nguvu zetu. Tumtumainie Kristo. Hayo mapepo saba ambayo alikuwa anatuwinda kwa sababu yashatoka yanatafuta kurudi, tukimweka Kristo mbele, hayo mapepo atayashinda. Sio kwamba tunasimama kwa sababu tuna nguvu nyingi sana, hapana, ni kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Kristo anaishi ndani yako namna gani? Soma neno la Mungu kila siku. Sasa Wakristo wanapenda kuambia Kristo anaenda kusaidia. Ukimwambia Kristo anasaidiaje hataki sasa. Ndio mbaya. Wewe usiwe na wasiwasi, Kristo atakutetea, atakutia nguvu, atakutia moyo. Anakutiaje nguvu? Soma neno lake. Soma Warumi mlango wa 7. Leo nilikuwa nasoma Warumi mlango wa 7. Hiki kitabu nishakihubiri, nishakisoma kwa lugha ya Kiswahili, then nikasoma kwenye King James na rudia rudia. Bado naenda kujifunza vitu vipya. Namna ya kushindanisha nguvu za mwili na nguvu za rohoni, mtu wa ndani na mtu wa nje.
Ndivyo Kristo anavyofanya kazi. Kristo hafanyi kazi tu kwa kuoteshwa oteshwa, hapana. Anafanya kazi katika neno lake. Ndio sababu hiki kitabu kinaitwa Biblia hiki. Ni kitabu tofauti na vitabu vingine vyote vilivyowahi kuandikwa na vitakavyoandikwa milele na milele na milele. Hakizeeki. Hakichakai. Kinaishi kila siku. Vizazi mia ngapi vya nyuma kuanzia kwa kina Adamu mpaka Ibrahimu mpaka Musa mpaka sisi, na hiki kitabu kipo. Lakini kuna vitabu vingi sana vya kisomi vya kitabu vimeandikwa havina miaka 25 vimeshatupwa mbali. Hiki hapa kinaendelea kuishi. Huyo ndo Kristo. Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ukiona nguvu zinapungua, mchukue Kristo, mshike. Ambatana naye, ambatana na neno la Mungu. Ambatana na neno la Mungu. Hem, tusome sehemu mbili tatu za kufungia katika hoja hii. Sidhani kama tunafunga. Hii hoja ni hoja kubwa. Hata nikimaliza nayo hii hamna shida. Hem, tuende sehemu mbili. Ni maandiko ya kusikitisha kidogo, lakini ukisoma kitu kwenye Biblia hata kama kinasikitisha ujue ni neno la Mungu. Anasema katika kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili, sikiliza, ni maneno aliandika ni Petro. Haya mambo alikuwa anayaandika ni kama alikuwa ameanza kumpata yeye. Petro wa pili mstari ule wa Asante Yesu umenifikisha pale mara moja. Na nimefungua nimefika pale. Anasema Petro wa pili mlango wa pili. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 22 anasema hivi. Unaweza ukaanzia mstari wa 20 japo inafikirisha sana. Sio mbaya, ngoja tuifikirie. Hem tuweke maneno kama akiba. Inawezekana hakuna ambaye anapitia katika hali hii, lakini tuweke akiba. Yanaweza kutusaidia miaka ijayo. Ngoja tuyasome yote. Mstari wa 20 anasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Hiyo ndio taswira ya mtu ambaye alishaitwa na Kristo akasema acha nyavu. Ameambatana na Kristo. Kama wakinaswa tena na kushindwa, yani huyu anarudi nyuma sasa. Anarudia kazi ya zamani, anarudi kuvua samaki. Hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hii haina tofauti na maneno aliyosema Yesu katika Luka 11. Mtu aliye ambaye pepo limtoka baadaye likamrudia, hali yake ikawa mbaya kwa sababu lilikuja na nguvu zaidi na mapepo mabaya zaidi. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Anasema bora watu ambao hawakuwa wamebadilika alafu wakarudi nyuma. Bora ambaye aliendelea huko huko kuchafu. Kwa sababu tumeona kwamba hali yake inarudi nyuma. Jamani, haya mambo yanaandikwa kwenye Biblia. Huwezi kusema kwamba umetufundisha vitu vikali ukaanza kunishukia bure. Mimi nimewasomea kilichoandikwa huko. Mimi nimesoma tu. Haya ni mambo aliyosema Mungu, sio mimi. Sio mimi. Lakini na sina maana kwamba kuna mtu anayakataa mambo. Hapana, ni mambo ya kufikirisha. Ni mambo ya kutufanya twende ndani kidogo tujitafakari. Kwa hiyo ukiona maneno kama haya ya Mungu, aliyenena ni Mungu sio msemaji. Kuna watu wengine mingi wanasema, mimi naweza nikaenda kwenye nikasikiza, siku hizi nimeacha. Nasikiza ibada za watu anahubiri hubiri, unakuta anaongea vitu ukiangalia sivyo Mungu anavyovisema. Ni vya kwake. Wakati mwingine anaanza kuwahukumu watu. Kwa mfano kuna watu wana tabia za kuhukumu wengine kwa mambo ya sadaka. Sicho Mungu alichosema. Wewe unakula kila siku unashiba, upeleki sadaka. Yaani unakuta kama kwa hapana, Mungu hajasema hizo habari. Kwa hiyo unakuta anawahukumu watu kwa maneno yake, anakosa. Lakini haya maneno sio ya kwangu. Ni maneno ya Mungu moja kwa moja. Ninachofanya ni kuyalinganisha na kuyathibitisha na kuyaweka katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Anasema maana ingekuwa heri hao kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Anasema bora usingekuwa umetoka huko alafu baadaye ukarudi. Bora ungekaa moja kwa moja. Mstari 22 anasema hivi. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile mithali ya kweli. Anasema ile mithali ni ya kweli kabisa. Kwanza anaithibitisha. Inayosema Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Mtu anayerudi kuvua samaki ni nguruwe anaenda, alikuwa ameshaoshwa anaenda kugaagaa matopeni. Imeandikwa kwenye Biblia. Ama neno nikiri kama angenenwa na mtu mwenyewe bila kusoma kwenye Biblia angekuwa amekosea. Lakini kwa sababu anasoma kwenye Biblia yako sahihi. Biblia inasema kila neno la Mungu ni safi. The words of the Lord are pure words. Nasema katika Zaburi mlango wa 7. The words of the Lord are pure words. Maneno ya Mungu ni masafi. Sheria ya Bwana ni kamilifu. Biblia inasema haipungui kitu. Na haya maneno Petro inaonekana alikuwa ametoka kusoma kwenye kitabu cha Mithali, kwa hiyo naona alikuwa bado anatafakari. Mithali mlango wa 26 mstari wa 11 Biblia inasema, Mithali 26:11 Biblia inasema hivi. Mithali, twende pale tuone ametoa mfano ya nguruwe aliyerudi kwenye matope na mbwa aliyekula matapishi yake. Yaani kitu ulishakimeza kimerudia, kimeshapita mdomoni, alafu kinarudi tena mdomoni. Kinakuwa kichafu. Na imeandikwa kwenye Biblia sio mimi. Wahubiri wengine wakiona vitu kama hivi vigumu hawataki kuvisoma, wanaona kama Mungu amekosea kuandika. Tuyasome tusiyasome? Tuyasome. Mstari wa 11 Mithali 26 nasema hivi. Kama vile arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanyavyo upumbavu tena. Mungu anaongelea hali ya kurudia mambo ya zamani. Ninamjua nafikiri na mama yangu yuko hapa namjua. Ninamjua kiongozi mmoja alikuwa ni nafikiri alikuwa mkuu wa wilaya. Anatawala wilaya, ni kiongozi mkubwa, baadaye akaenda kinyume na serikali yeye mteua. Akatupwa akapigwa chini. Kwa lugha nyingine akatumbuliwa. Mtu aliyekuwa anatembea na magari makubwa na nini na nini, baadaye sasa unamkuta ndiye yuko vijiweni anatembea na maisha yakampindia kabisa kabisa kabisa. Sasa unaweza kusema maana yake ni nini? Ni hali ya baadaye bora asingekuwa alishawahi kuonja kile cheo. Wewe mtu ushazoea, wewe ndio kiongozi ni chako kila kitu, mtu mkubwa, au baadaye ndio unafanya nini? Uko unahangaika. Yaani uko katika hali ya chini kuliko wale uliokuwa unawatawala. Ndio taswira yake kwamba ni bora mtu usijaribu kuliko kujaribu ukarudi nyuma. Lakini vile vile kujaribu bila kujaribu. By the way, ngoja niseme kitu kimoja. Mungu anataka watu wenye uthubutu. Naomba nitulie kidogo hapo ni Mungu anataka watu wenye nini? Uthubutu. Wenye kujaribu. Kwa mfano Petro alijaribu kutembea juu ya maji, hakuweza, lakini kuna hatua alizipiga mbili tatu. Mbele ya Kristo yule mtu alikuwa kiongozi. Ndio sawa akampa na uongozi kuliko akina Yohana ambao walibaki kwenye ile mashua bila kujaribu. Mungu anataka pia tuwe watu wa kuthubutu. Kujaribu. Hujawahi kuimbisha kanisa, jaribu siku moja imbisha kanisa. Hujawahi kupeleka injili. Unaogopa kwamba utakutana na watu ambao walikuwa wanakujua ulipokuwa duniani. Wewe nenda, Mungu atawapisha, mtakutana nao wale watu. Mungu anataka tujaribu. Jamani naomba pia. Vile vitu vizuri. Vile vitu vizuri vya kimungu Mungu anapenda tu vijaribu. Vitu vibaya ambavyo sio vya kimungu Mungu hataki. Mungu hana maana kwamba hebu nenda kajaribu kuvuta bangi, hapana. Nenda kajaribu kidogo kunywa pombe, hapana. Mungu anataka tujaribu, lakini tujaribu vitu vizuri. Vitu vya kimungu. Mungu anataka watu wenye uthubutu. Biblia inasema Mathayo mlango wa 11 mstari wa katikati pale. Mstari wa 12 anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Wanao utwaa. Mtu legelege. Petro alipata uongozi, sio kusema kwamba alikuwa na imani sana. Mimi naamini katika imani Yohana alikuwa anamzidi Petro. Hata Yakobo mwana wa Zebedayo alikuwa anamzidi Petro. Hata hao wengine akina Filipo walikuwa ni watu wa imani sana wale. Lakini ile uthubutu wa Petro. Petro Yesu anasema hivi watu wanasema mimi, anasema wewe watu wanasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai na nini. Yaani anakuwa wa kwanza. Anawaambia anasema hivi na ninyi mnataka kuondoka? Petro anasema Bwana sisi hatuna pa kwenda. Yaani Petro alikuwa mtu wa kwanza kujibu.
Mungu anatutaka wakati mwingine. Hataki tuwe na kiherehere anyway, lakini anataka pia tusikae nyuma na kurudi nyuma na kuangalia mambo yakiendelea. Hapana. Mungu anataka watu ambao wako involved. Involved ni watu wenye kujishughulisha. Amina. Tunatakiwa tujishughulishe katika mambo mazuri. Mungu anataka watu wanaojishughulisha. Mkristo alikuwa anahubiri Injili baadaye akaachana na Injili. Mkristo aliyekuwa anasoma neno la Mungu hivi jiulize mtu ulikuwa na desturi. Unajua Biblia Mungu anataka tuwe na desturi katika maisha yetu ya kila siku. Kila siku. Yesu alikuwa na desturi ya kwenda hekaluni siku ya Jumamosi kwa wahubiri wa Wayahudi waliomshinda. Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kijiji mpaka kijiji. Anasema akaingia hekaluni kama ilikuwa desturi yake. Petro alikuwa na Paulo alikuwa na desturi. Mungu una desturi ya kusoma sura mbili kwa siku kila siku. Una desturi ya kuamka asubuhi na kupiga magoti na kumshukuru Mungu na kuikabidhi njia yako, siku yako mbele za Mungu. Una desturi ya kusoma neno la Mungu baada ya kula chakula wewe na familia yako, mnasoma neno la Mungu na mnakuwa na ibada. Sio ibada ya kuimba, hapana, ya kuhubiri neno kama hivi tunavyohubiri hapa. Mnayo desturi ya hivyo. Baadaye mkafika sehemu fulani mkaachana na hiyo desturi. Hiyo ni kitu kibaya sana. Biblia inasema bora usingekomesha jaribu. Lakini Mungu anataka tena, anataka watu wanaojaribu. Kwa hiyo tuwe makini katika hayo mambo. Kwa tumeona kwamba Mungu anajua udhaifu wetu pia. Mungu alikuwa anajua udhaifu wa Petro. Alikuwa anajua imani ya Petro. Mungu unajua Mungu anakujua mpaka anakujua na anijua mpaka ndani kabisa. Wakati mwingine tuna tabia ya kujaribu kumficha Mungu vitu vyetu. Unajikuta unainama hivi kama unamficha Mungu. Mungu anatuona mpaka yaani mbele za Biblia inasema mbele za Mungu tuko uchi. Sasa akitujua anajua imani yetu, anajua udhaifu wetu. Ila Mungu haingilii. Mungu amempa mwanadamu uhuru. Mungu hajamuumba mwanadamu kama kompyuta. Kompyuta ndio unaweza ukaiprogram ikafanya kitu fulani, ikakupigia mahesabu ikafanya nini. Lakini haiwezi kujiamulia saa ya kujizima, kesho nijiamshe, kesho kutwa ni hapana. Inaweza kufanya lakini ikiambiwa. Mungu amekupa wewe na mimi uhuru wa kuchagua. Lakini anajua uhuru ulio nao, anajua unavyochagua, anavijua lakini wewe ndio unavyoamua. Sasa tutumie ule uhuru aliotupa Mungu. Na katika kutujua anajua na udhaifu wetu. Ana uwezo na ni makusudi yake pia, sio kuwa na uwezo tu, ni makusudi yake kutusaidia katika udhaifu wetu. Na kuhakikishia kama tungekuwa tunaenda kwa nguvu zetu, hapo ulipo na mimi tusingekuwa tumefika popote pale. Hata kuja kanisani tungefika sehemu fulani tukashinda. Lakini Mungu kuna siku atakuinua. Kuna siku atakuletea mazingira fulani yote, mengine mazuri, mengine mabaya, lakini jumla yake ni mazuri. Atakufikisha katika ushindi. Anajua ndiyo sababu alikuwa anamjua Petro udhaifu wake, akampa na uongozi, akasema hapana. Kwenye Matendo ya Mitume mlango twende pale sio mbaya. Twende kwenye Matendo ya Mitume hata tukiishia kwenye sura kwenye huu mstari hii sehemu ya kwanza ya maandiko. Twende katika Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza tu. Unajua Yesu anajua udhaifu wako na kwangu. Na anazo nguvu za kukusaidia. Na ana nia ya kutusaidia. Akijua udhaifu wetu, Matendo ya Mitume 1:4 anasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 4. Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu alikuwa anajua udhaifu, akasema hapana. Msianze kuhangaika bila kuwa na nguvu. Subiri mpone vizuri. Kama ulikuwa unaumwa, hebu mpata nguvu kwanza. Kula kasupu, jaa, upate nguvu alafu ndo uanze kushughulika. Subiri niwape supu ya Roho Mtakatifu mpate nguvu. Alikuwa anajua ule udhaifu. Unajua kwamba Yesu akiona nia atakutia nguvu. Akiona maombi atakujibu. Lakini akiona huna, unajua kuna watu ukipiga orodha amepungukiwa 1, 2, 3 mpaka 20. Hana hata alichokiomba katika hivyo. Yesu aliwaambia wanafunzi akasema hata sasa hamjaomba kitu chochote. Ombeni, nipo, mbona hamjaniomba sasa? Mungu anaangalia unaomba hiki unaomba hiki anasema sasa anasema si Anania nampatia. Mungu anataka watu wanaothubutu.
Muombe hata kitu ambacho unaona hakiwezekaniki, mpe tu. Alafu mtumainie. Tumainie. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu hawashutumu akina Petro kwa udhaifu wao, badala yake anawatafutia msaada. Mungu akikuona unajikwaa, unaanguka, kazi yake ya kwanza sio kukuhukumu, hapana. Kazi yake ya kwanza sio kukushutumu, hapana. Kwanza ni kukuhurumia. Kwa sababu anajua, anasema duniani kuna shida lakini jipeni moyo na mimi nimeushinda ulimwengu, najua nimepita huko kwenye hizo shida mlizopitia nazijua vizuri. Kazi yake ya kwanza ni kutafutia msaada. Lakini mwanadamu pia hataki msaada. Kwa hiyo bado mpaka Mungu anaanza kutafuta kumhukumu mtu na kumletea mapigo ni baada ya kuwa ameshindikana mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Mara ya kwanza anakutafutia msaada. Mara ya pili anakuombea. Mara ya tatu anakutafutia nguvu. Mara ya nne baadaye anasema sasa huyu ngoja nimtengenezee kitu cha kumuogopesha arudi sasa mbele ageuke. Lakini hatua ya kwanza Mungu sio kukupiga hata kidogo. Hasa ukiwa umemtafuta. Hasa ukiwa sio mkaidi. Unajua kuna watu wengine ambao ni wakaidi kwa Mungu. Mungu ni kama mtoto. Mtoto wako ukiona amejikwaa mara ya kwanza na unajua sio mtoto mkaidi, sio mtoto mkorofi. Hatua ya kwanza unakuwa wala ukianza kumchapa unakuwa umekosea. Unaanza katika kumsaidia. Baba umezidiwa kabisa unaanza kufikiria kuchapa, maana yake yule mtoto ameshashindikana. Ndicho Mungu anachofanya. Mungu anaangalia udhaifu wetu katika kutusaidia, sio katika kutuhukumu wala katika kutupiga. Hapana. Lakini Mungu ana mapigo vile vile. Nani anaweza kusema kwamba Mungu ana mapigo? Anayaleta kama hatua ya mwisho kabisa. Amekosa cha kufanya. Amekwambia leo ukagoma. Akakwambia mwakani ukagoma. Akakwambia miezi 6 ukagoma. Akasema hapana, ngoja sasa nitamletea kana ka ugonjwa kamtese. Alafu atanikumbuka. Lakini haukuwa mpango wa Mungu wa kwanza kabisa. Namtetea. Sio mpango wa Mungu wa kwanza. Mpango wa Mungu wa kwanza ni kukuambia, ni kukutia nguvu, ni kukukumbusha, ni kukusaidia. Wakati mwingine ni kukupa hata kazawadi. Baadaye akaona unakataa. Baadaye anasema sasa nitatafuta njia nyingine. Ni kama ule msemo unaosema kwamba kosa moja hali nini? Tukumbushane. Au kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Yaani Mungu angalii vile vitu vya kukataa kataa mwanzoni, hapana, anaangalia namna ya kusaidia mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba akina Petro wanakuwa wadhaifu dhaifu, Mungu hatua ya kwanza ni kuwatafutia nguvu ya Roho Mtakatifu. Hajawaambia nyinyi si mnaenda kuvua hamtapata chochote mpaka milele mpaka mje mteseke. Hapana. Siku ya kwanza anawapa na samaki. Wale kazi ile aliyowazuia kufanya, wameenda wamejitafutia utaratibu imeshindikana. Yesu anakuja na wasaidia anasema haya na samaki 153 kula mshibe. Kuleni mshibe. Si mmekuwa dhaifu inawaletea na Roho Mtakatifu huyo hapo. Kwa hiyo ndio utendaji wa Mungu tumfahamu. Tunamwona Petro jasiri baada ya hapo mlango wa pili mstari wa 11. Naomba nisiende wa 14, naomba nisiende huko kusudi nimalize hiki kipengele hiki. Wewe tukisome Petro wa pili Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari ule wa 14 anasema hivi. Anasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikiliza maneno yangu. Petro mwenye nguvu sasa. Huyu sio Petro mvuvi tena. Kwa sababu amekutana na mguso wa Kristo. Amekutana na huruma ya Kristo. Na msaada wa Kristo. Ananena yale makusudi ya Kristo. Mstari wa 37 sura hiyo hiyo anasema hivi. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unaona kwamba wanaanza sasa kufanya makusudi ya Kristo. Wale watu ambao walikuwa wanaenda kuvua samaki sasa hizi wanavua watu. Hapa wamevua watu, hawajavua watu. Watu wanaovuliwa sasa hivi ni wangapi? Ni wengi. Siku hiyo waliongezeka watu 3,000.
Kwanza siku ya kwanza 3,000, siku ya pili wakaongezeka wakafika 5,000. Kutokea 120. Unajua kwamba tusiporudi nyuma, tusipozimia roho, tutavuna. Biblia inasema. Kina Petro hawa sasa tunaona wanavuna. Wanavuna. Wanafanikiwa. Hebu tusome, turudi katika Yohana mlango ule wa 21 mstari wa 5 wa 7. Yohana 21 anasema hivi. 5 anasema hivi. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Mstari wa 6. Mstari wa 6 mwisho anasema basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Mstari wa 7. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Tunaona kwamba Yohana ndiye anakuwa mtu wa kwanza kumtambua Yesu. Yohana vile vile ndiye alikuwa mtu aliyekuwa karibu sana na Yesu kwa habari ya imani yake. Na unakumbuka kwenye sura hii tumesoma pia, lakini tulisoma kwenye mlango wa 13. Mlango wa 12 kimsingi. Alipokuwa ilikuwa mlango wa 12 wa 13. 13. Kwenye chakula cha jioni na kuosha miguu. Yohana pale. Ndo alikuwa karibu na Yesu na Petro ndo alimwambia akasema, hebu muulize ni nani atakaye unasema unamaanisha ni nani atakaye kusaliti. Ukiwa karibu na Yesu kama Yohana, ujumbe tunaopata hapa ni rahisi kuitambua sauti ya Kristo hata kama ilikuwa imefifia kiasi gani. Hatuoni Petro akiwa wa kwanza kuitambua sauti. Kwa sababu wakati wanakutana na Yesu hapa walikuwa hawajamjua ni nani. Yohana aliyekuwa ameshibana na Kristo ndo anakuwa mwepesi. Hem, jaribu kuweka akiba ya maneno kwenye maisha yako. Maneno ya Mungu ndipo kuwa na maneno ya Mungu ndiko kuwa Yohana. Ndiko anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu. Kwa hiyo tunamwona Yohana alikuwa ndo mtu aliyekuwa karibu na Yesu, ndio anakuwa wa kwanza vile vile kumtambua. Ukiwa karibu na Yesu utamtambua. Leo hii kuna Wakristo wengi wanamuomba Mungu anawajibu, alafu kwa sababu hawajui sauti ya mchungaji, hawajajua kama wamejibiwa. Unakuta ushajibiwa maombi yako lakini hujui kama umeshajibiwa. Wewe uwe mfano alafu utaniambia kama huo mfano sio hai. Unaweza ukawa unapitia katika changamoto. Unapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, za nini, zozote zile. Ukawa unamuomba Mungu, Mungu akupitishe katika magumu hayo. Siku zinapita unajikuta yale machungu yanaondoka bila wewe kujua. Hujui kama ushajibiwa, kumbe ushajibiwa, yale machungu yalishapungua, lakini hujafahamu kwa sababu huna tabia ya kuitambua sauti ya mchungaji. Wewe ni wale mitume wa nyuma nyuma akina Nathanieli, wale akina nani wale. Sio Yohana ambaye alikuwa yuko Bennett na Kristo kiasi kwamba hawezi kuitambua sauti ya Kristo. Wakristo wengi unaweza kuwa unauma sana, unapata shida, unamwomba, unaanza kupona bila kujua na hupati hata muda wa kumshukuru Mungu kwa sababu hujajua kama ushaponywa. Kwa sababu ulishajibiwa lakini hujajua. Hicho kitu kipo sana. Na wakati mwingine unaweza kukuta mambo yanabadilika ukafikiri umejibiwa, kumbe hujajibiwa, lakini ni kujiaminisha. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi kila ninachomwomba Yesu ananijibu. Najua huyo sio Mkristo wa kweli, ni muongo. Mnafiki. Au kwa lugha ya King James wanaitwa holier than thou people. Watu ambao wanajiona watakatifu kuliko neno, kuliko Mungu mwenyewe. Mungu anasema hukumuni hukumu ya haki, wanakuambia usihukumu. Wanajitungia neno lao. Kwa hiyo hao nao ni waongo. Kwa hiyo Yohana alikuwa karibu sana na Yesu na kwa sababu hiyo alikuwa wa kwanza kumtambua Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, na tutafungia hapo.
Yohana 10:27 anasema hivi. Yohana 10:27 anasema hivi. Yohana 10:27 anasema hivi. Sema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Nami nawajua nao wanijua. Hivi ngoja niulize. Mtu ambaye hasomi Biblia, sio Zaburi 23 au sijui ile Hosea 4:6 ile sijui watu wangu wanaangamia sijui kwa ile mistari yao ile. Mtu anayesoma Biblia kweli anasoma kitabu anakimaliza anaenda kingine. Unaweza kuniambia kwamba mtu asiyefanya hivyo ni kondoo wa Mungu anayesikia sauti ya Mungu? Mtu ambaye hasomi Biblia hata akiisoma haielewi. Hata ukimwambia Mungu anasema nini kwenye kitabu fulani hajui, lakini anakuambia anakisoma. Huyo haisikii sauti ya Mungu. Biblia inasema mstari wa 27 Yohana 10, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Ukiwa unaisikia Mungu ananena katika neno lake basi. Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kutoka, Mungu anasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu anasema katika kitabu cha Hesabu, Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema katika kitabu cha Yoshua, Mungu anasema katika kitabu cha Waamuzi, Mungu anasema katika kitabu cha Ruthi, Mungu anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme na kuendelea. Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo. Mkristo hajawahi kusoma kitabu cha Ufunuo alafu anasema anajua sauti ya mchungaji. Haipo. Na kuhakikishia haipo. Atakwambia mimi ni Mkristo ndio, atakwambia mchungaji wangu ndio, lakini haisikii sauti ya mchungaji. Haisikii sauti ya mchungaji. Hivi ngoja niulize, mimi nasema maneno haya kwa niaba ya Kristo. Nikiri. Sisemi kwa maneno kwa niaba yangu. Kristo aliyenitume niulize haya maswali kwako na kwangu mimi mwenyewe najiuliza. Sikwambii kitu ambacho sikifanyi mimi. Kwamba Mkristo asome Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kitabu kimoja tu katika maisha yake yote. Unaweza kusema kwamba ni Mungu mbaya anayedai wa Kristo vitu visivyowezekanika. Watu wanaosoma akamaliza form 6 anakuwa ameshasoma vitabu vingapi? Vingi. Kitabu kimoja tu. Alafu mtu atoke hapa ahukumiwe kwamba anadai watu vitu vigumu, anauliza vitu visivyoeleweka. Hapana. Hapana kabisa. Tuseme ukweli wa Mungu. Wa Mungu kabisa. Wa Mungu kabisa. Tufunge kwa kusoma kitabu cha Luka mlango ule wa 16 mstari wa 30. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Luka mlango wa 16, tufungie pale na sitaihubiri sana kwa kweli kwa ajili ya muda. Luka 16:30 31 Biblia inasema hivi. Akasema la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Mstari wa 31 akamwambia wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mungu alikuwa anataka kusisitizia uzito wa maneno yake, wa Biblia yake. Kuna yule tajiri alikuwa aliishi maisha ya utajiri wake akawa hamtafuti Mungu, akafa kaenda motoni. Lazaro akafa akaenda mbinguni. Akafa katika mwili akaenda mbinguni katika roho. Na sasa yule mtu yule tajiri akaanza kukumbuka ndugu zake, anajua alivyowaacha, hali yao sio nzuri. Anasema watanikuta hapa. Hebu naomba basi. Uniruhusu, unitume niende nikawaambie hali sio nzuri kule. Mungu akamwambia wewe, hawa watu wanaye Musa. Kwa sababu wakati huo ulikuwa ni wakati wa kina Ibrahim. Wanaye Musa. Wana manabii. Manake hawahitaji mafunuo tofauti na wahubiri wa neno la Mungu. Ndiyo maana yake kwamba huyu mtu alikuwa anataka Mungu atumie miujiza kuwasiliana na hawa watu ndugu zake ili kusudi wasiende kwenye yale mateso. Mungu anasema hapana, mimi njia ninayotumia ni wahubiri wangu, ni neno langu la Mungu wanalihubiri na kina Musa. Kwa hiyo majibu ya Mungu hayamo katika ndoto, hayamo katika mtu alienda. Leo hii ukienda kwenye mitandao kuna watu wanakuambia eti alikuwa amekufa akapelekwa akaona Michael Jackson si akaona mtu anateseka katika moto. Mungu anasema hao hatuwahitaji, tunahitaji akina Musa na watu wanaohubiri Injili. Ndiyo majibu yangu yanapopatikana. Nani ameelewa huu mstari? Ndiyo maana yake. Uhitaji vitu vingine, unahitaji akina Musa wanaohubiri Injili. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili. Asante kwa upendo wako mfalme. Asante kutuongoza na kufika katika sura ya mwisho ya Injili yako Kristo. Tunaomba Mungu ikatufae, ikatutengeneze na baraka zako na neema zako zikatufunike hata sasa na vipindi vinavyoendelea. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini yote na kupokea. Amen.